Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mtazamaji wa Gift Online TV na matumaini hujambo huko poa. Jumatatu tulivu kabisa. Nadhani siku zinasogea sogea, lakini ndio hivyo. Wanakwambia mwezi wa 12 sio mbali sana, lakini ndio hivyo. Watu wanakwambia kuhesabiwa, kwenda majumbani kutembea, siku zinakaribia karibia, mwaka ulishasogea zaidi sana, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo kama kuna jambo hujaweza kulifanya, unaweza kuhakikisha kwamba unalifanya ili huu mwaka usiweze kupita hivi hivi. Hata unaweza kununua hata kijiko, ndugu yangu, kwa sema hata mwaka 2025 niliweza kununua kijiko. Karibu ndani ya Chai na Maisha kwa siku hii ya leo, tukiweza kujadili mada nzuri kabisa ambayo pia inajikita na sisi na marafiki. Marafiki nadhani ni watu wa muhimu sana, kwa hiyo mada hii ya leo inajikita kwa marafiki, ambao mada hii kwa siku hii ya leo inasema ili umtambue mtu kuwa rafiki yako anatakiwa kufikia kiwango gani cha ukaribu. Tutaweza kujadili mada hii kwa siku hii ya leo. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kuweza kupata taarifa zetu kama hizi pindi pale zinapotoka, tunakuwa ni wa kwanza kuweza kupata, lakini unashare pia kwa wengine pia waweze nao kutazama vipindi vyetu mbali mbali. Jina langu ni Tobias Kisima, nitakuwa na Esther Mamkwe hapa. Esther, uko poa?
Mimi niko salama, sijui upande wa kwako.
Ndio. Mimi niko poa, weekend imeisha, Jumatatu hii hapa mapambano tena.
Ya, tunaanza wiki, wanakwambia ni siku mpya, wiki mpya. Lakini pia tuwe na matumaini mapya.
Ndio.
Wiki iliyopita kuna vitu hujavikamilisha, lakini wiki hii hakikisha vile vya nyuma umevikamilisha.
Vipi hivyo?
Wewe mwenyewe una malengo yako.
Kila mtu anavijua vya kwake.
Ya, mi siwezi nikajua cha kwako.
Tuchomezee hata kimoja. Utaki mimi nimekwambia nichomozee hata kimoja.
Hem, tuanze chako, tuambie chako ni kipi? Ndo anza chako.
Sasa si ndo natarajia kutoka kwako ndugu yangu au?
Ah, okay, unatarajia kitu chako kitoke kwangu.
Au?
Kitu chako kitoke kwangu.
Yaani cha kwako wewe, zungumza cha kwako kimoja.
Okay, mi vyangu vyote vilitimia.
Viko fresh.
Yeah.
Sawa, vizuri sana.
Yeah, tunategemea vya wiki hii sasa kama pia vitatimia. Ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Watu wanakuambia furahi day. Furahi day ilipita. Sasa hivi ni Blue Monday.
Yeah, ni Blue Monday.
Naona wametupia blue hapo, lakini nikajikuta na mimi nimetupia blue. Sasa sijui hiyo unipe mimi, sijui hii nikupe wewe. Sijaelewa hilo, lakini sawa.
Haina shida, tuseme ikawa.
Sawa, moja kwa moja tunarejea kwenye mada yetu kwa siku hii ya leo. Mbona kama unatabasamu sana leo?
Ah, yaani nimewaza ulivyosema nikupe
Kwa nini? Ukonaje? Kwamba kuna tofauti?
hamna, nimewaza tu yaani ulivyosema nikupe suruali na wewe unipe ile
Yaani unajua mimi nikupe shati alafu unipe, yani ili blue ikamilike, yani kama Blue Monday.
Mhm. Ah, okay, yaani wewe unipe hilo shati alafu mimi nikupe.
Yaani hujanielewa. Yaani kati ya sasa wewe unanipa hii hapo, mimi navaa, alafu unachukua hii unatupia rangi ya blue inakuwa imekolea.
Sasa wewe utabakije bila nguo? Wewe utabakije bila nguo? Ah,
Au unaonaje?
blue inakuwa imekamilika au sio?
Blue inakuwa imekamilika ya Blue Monday.
Oh, utakuwa una Black Monday.
Sema Jumatatu ya leo imekuwa blue kweli kwa sababu tumejikuta wote tumepiga blue.
Basi tuseme ikawa.
Sawa, tunarejea kwenye mada kama nilivyokuambia, ili umtambue mtu kuwa rafiki yako anatakiwa kufikia kiwango gani cha ukaribu.
Okay.
Tumeona watu wanakuwa na marafiki lakini marafiki wanawageuka, mwisho unasikia bana, mimi ningejua nisingekuwa na huyu, sijui nini rafiki yangu lakini amenichoma. Zipo yani sintofahamu ambazo huwa hazieleweki kutokana na hichi ambacho kipo. Moja kwa moja tuanze kwa upande wako.
Mhm.
Unadhani ili uamini kwamba rafiki huyu ni wa sahihi, ni vigezo gani au ni viwango gani anatakiwa afike ili kuhakikisha kwamba katika upande wako unaamini kwamba huyu ni rafiki wa kweli?
Okay, kwanza tuelewe kwenye urafiki kuna urafiki wa aina mbili. Kuna rafiki kama mimi na wewe ni marafiki, then kuna rafiki mimi na huyo ambaye ni rafiki yangu kwa upande mzima wa mahusiano.
Ndio. Ndio.
Ili tuingie kwenye mahusiano tuwe na bondi moja, tunaanzia kwenye urafiki. Kwa hiyo hapa tunazungumza urafiki wa mimi na wewe, sio girlfriend wala boyfriend.
Hapo umezungumza point.
Yeah, nazungumza urafiki wa mimi na wewe.
Ndio.
Ili niamini Tobias ni rafiki yangu au nijue ni rafiki yangu, kuna vitu ambavyo kwanza, cha kwanza kuna vitu mtaendana. Yaani kuna vitu mtakuwa, yani vina match, hamtakuwa tofauti.
Mfano yani natamani kuvijua. Huenda mimi na marafiki wa kweli ambao Huenda vitu visiwe tofauti na unakuta viwe tofauti.
Okay, sawa. Kwanza mnaweza mkawa marafiki, maybe mmesoma shule moja, marafiki mmekutana kazini, marafiki mmekuwa pamoja, marafiki mnasali sehemu moja, kama ni msikitini, kama ni kanisani, lakini marafiki mna career moja, kama ni waandishi, una rafiki na mwandishi mwenzako.
Ndio. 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 Mm. Mm.
Lakini pia una marafiki wa tofauti, maybe wewe ni mwandishi wa habari, unaweza kuwa na rafiki daktari. Kwa nini?
Mm.
Kuna vitu ambavyo nikizungumzia vitu ambavyo mnaendana, let's say kwamba tabia zenu zinaendana, wote hamtumii kilevi au mmoja anatumia kilevi au hutumii, lakini kuna vitu kabisa mnaona, yani mnakutana sawa.
Mm. Mm. Ndio.
Sijui kama unanielewa.
Mm. Ndio.
Mnakutana sawa. Let's say mimi napenda muziki, nitakutana na mtu anayependa muziki,
Mm. Mm. Kweli.
alafu vibe ipo popote.
Mhm.
Kuna wale watu ambao wanasubiri vibe ni mpaka mtu aende club ndo anakuwa vibe.
Mm. Wanakuwepo na mm. Kwa hiyo
Lakini ukiwa na vibe popote, yani ili nikujue wewe ni mpenda muziki, sikusubiri tukakutane club.
mm. Mm. Mm.
Hata tu tunatembea mazingira tu haya haya ya mtaani kwenda barabarani kuja kukutana na muziki, ukaonyesha ile kuna, yani kuna ile mapokeo unayapokeaje.
Mm. Mm. Kuna ile hali inatokea tu. Mm.
Hiyo ni la kwanza.
Mm.
Sasa wewe ukiona vibe mpaka tu ukutane na uende club, alafu mimi popote pale vibe lipo, hapo tunatofautiana tayari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mnakuta wote mna, yani mna ile hofu ya Mungu. Unajua sasa hivi hofu ya Mungu imepungua eh?
Mm. Sana.
Lakini mnakuta watu mnapenda kitu fulani, mnajikuta wote mnapenda, au mnajikuta matukio yenu yanaenda sawa.
Mm.
Maybe kuna chakula fulani mnapenda.
Ndio.
Lakini rafiki mwingine tukimzungumzia rafiki ni yule rafiki ambaye mnasaidiana nyakati zote.
Yes. Ambapo ndo tupo hapo leo.
Kwenye shida upo naye.
Mm. Na raha.
Wewe ushakaa na mtu ukawa una changamoto unapitia maybe ya hela ama una changamoto ya ugonjwa, akwambia tunafanyaje sasa ili swala likae sawa.
Mm. Mm.
Yaani lile neno tu wewe mwenyewe una feel kwamba yes, hapa niko na mtu. Lakini unaweza kuwa na shida na mcheki Tobi, say Tobi, I say nimepata changamoto moja, hata kama sio tu ya hela, nimepata changamoto moja mbili tatu. Ngoja nakupigia nakupigia nakupigia. Yanapita hata mwezi,
Mm.
bado hajawa ule muda wa kukupigia. Huyo sio rafiki. Lakini rafiki ni yule ambaye atawaza sasa hapa Tobi anatamani apate suruali ya pili, tunafanyaje?
Mm.
Unamwagizia hata sehemu inapouzwa.
Ndio.
Ile pia inasaidia.
Mm.
Lakini wewe una shida na kuacha kama ulivyo, sijui utafanyaje, alafu bado nakuita Tobi ni rafiki yangu, hapana, haifai. Kwa hiyo urafiki ni yule mtu, lakini pia kubwa zaidi, mtu anayeweza kukubebea siri zako. Ndio tunajua binadamu tuna mapungufu, lakini kuna ile hali we mwenyewe unajizuia.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Unajua jambo la Tobi, siwezi kumwambia mtu mwingine. Yaani ile inakuwa unamfichia madhaifu yake, mabaya yake na mazuri yake. Ule pia ni urafiki.
Mm.
Lakini rafiki kwamba mimi na wewe tunazungumza hapa sasa hivi, ukikata tu simu nampandia mtu mwingine. 1 2 3, Tobi jana kapigwa, sikufanya.
Mm. Mm.
No, huo sio urafiki. Kwa hiyo urafiki ni ile hali ya kusaidiana, kubebeana mapungufu kwenye shida, kwenye raha.
Mm. Mm. Ndio.
Kwenye hali zote mnasaidiana.
Mm.
Lakini tukiwa tukijua kuna marafiki ambao yeye ni rafiki yako pale unapokuwa na fedha tu. Muende viwanja, muende sehemu za kuenjoy, mkafanyaje. Ukimaliza ile, let's say na sasa hivi ni mwisho wa mwezi,
Mm.
Watu wako vizuri sasa hivi. Unakuta rafiki yako anakucheki tu mwisho wa mwezi. Kama jana tuseme Ijumaa weekend na Jumamosi atakucheki.
Mm. Mm.
Oya vipi, twende sehemu fulani bwana, nini?
Mm.
Au usikae nyumbani, twende sehemu fulani.
Mm. Wanasema usikae kinyonge.
Usikae kinyonge.
Mm.
Ikifika tarehe 10 kuendelea, simu yake utakayoiona.
Kimya. Mm.
Una shida, ngoja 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 nitakurudia, amepotea.
Mm. Mm.
Tarehe 28, 29 yuko na wewe.
Mm.
Kwa hiyo ni rafiki pale unapokuwa na kitu tu. Ukiwa una kitu ule sio rafiki yako. Kwa hiyo huyo pia tumuhesabu kama rafiki wa kweli kwako. Rafiki wa kweli tumekubaliana, ama mimi nazungumza, ni yule ambaye mnaweza kusaidiana changamoto yoyote ile. Hata kama ana shida ya 500, una 500, mpe hata ile 100.
Mm. Ile ambayo unayo.
Ile ambayo unayo itamsaidia. Ama hata kama huna pia na wewe, mwambie njia ama sehemu nyingine ambayo utaweza kumsaidia akapata lile jawabu la shida yake. Yaani ile changamoto yake ikaweza kutatuliwa. Hata kama sio kwa 100%, hata 1% tu kwenye hizo 100. Pale kuna msingi mzuri. Au unakuta unaumwa, mimi ni rafiki yako, sijawahi kuja kukuona wala nini.
Mm.
Wala simu sikupigii.
Ndio.
Ukipona mi ndo rafiki yako. Ukiwa na changamoto ya hali yoyote, sipo na wewe. Hapo hatuwezi kuita ni rafiki. Wewe ni mpita njia tu kama wapita njia wengine ambao hamjuani. Sema tofauti yenu sasa ni yeye unamjua. Kwa hiyo ili mtu ujue ni rafiki yako, cha kwanza kuna vitu mtaendana, cha pili mnasaidianaje mnapokuwa na furaha, mnapokuwa na huzuni.
Ndio.
Yaani zile hali zote mbili.
Sawa, umezungumza pointi na nadhani zote zilizokuwepo kichwani, sijui ni ulikuwa kama upo kichwani kwangu huko. Umezungumzia mambo ambayo ni mazuri.
Yes.
Kuna lingine hapo nilitaka nilijazie kwamba yule rafiki ambaye anakuambia ukweli au anakupeleka katika njia ambayo ni sahihi.
Yeah.
Anaweza kukwambia bana, Toby, usifanye jambo hili, ni hatari kwa sababu litaleta shida 1 2 3. Umeona?
Yeah.
Huyo ni rafiki ambaye ni wa kweli. Lakini kama ule wa kawaida tu anasema, ah, wewe fanya bana, kwani una shida gani?
Yeah, anakuwa mshauri wa kwanza wa kukupoteza wewe.
Umeona? Yes.
Ili hali angetakiwa akwambie bwana Toby, achana na huyo mtu ni 1 2 3.
Yes, na ukiwa
Usifanye hivyo 1 2 3. Lakini mtu anakuambia ah, fanya bwana, wewe si mwanaume.
wewe fanya tu.
Fanya tu. Na pale unafanya, unaona kabisa ni kosa, unafanya. Ukipata shida, maybe umekamatwa, umefanya nini? Hayupo na wewe. Na ndo alikuwa wa kwanza kukushauri.
Yes, kweli.
Kwa hiyo unakuta unapata anakushauri fanya fanya fanya, na wewe unafanya. Ukifanya litakalo kukuta hayupo na wewe, tayari anakuacha.
Ndio.
Lakini ndo alikuwa wa kwanza pale unavyomuomba mshauri. Au kuna mwingine akiwa na hela yeye hakujui.
Ana rafiki hapo.
Yaani hata simu zako hapo, akipokea kwambia niko busy, niko sehemu fulani.
Ndio.
Zikiisha anakuja kushinda na kwako.
Sawa, kwa hiyo hilo ni jambo la msingi na huwa watu wengi wanafeli sana hapo kwenye swala hilo la marafiki wa kweli.
Yeah. Kabisa. Yaani mtu anashindwa kutambua.
Huwezi ukaniambia rafiki yako anakuambia nenda kaibe. Nitapata wapi hela? Kaibe bana, sijui nini.
Yaani kukushauri zile njia ambazo sio sawa ya.
Yes, ni jambo ambalo halifai na halileti mwamko wa kuwa na rafiki ambaye ni kweli.
Kabisa.
Jambo lingine umeshalizungumzia kuhusiana na marafiki ambao ukiwa na shida lazima atakusaidia.
Yeah.
Kwa hiyo mnakabiliana wote kwenye shida na raha.
Na kwenye raha, yeah.
Yes, hiyo inasaidia pia. Lakini mimi labda ningetaka kufahamu kwako, labda rafiki ni mmoja au ni wawili?
Okay. Okay. Cha kwanza inategemea. Kuna mtu ana marafiki watatu na wote wanafaana kwenye shida na raha.
Ndio.
Na kwenye hao watatu unaweza kukuta wote wanajua kitu kimoja cha kwako. Au kwenye hao watatu mmoja anajua vitu 100 kuliko wale wawili. Kwa hiyo kuwa na marafiki wa kweli haina idadi. Lakini sasa wewe unaangalia yupi wa kumwambia sina kikombe.
Yupi?
Kama ni wote sawa, kama ni mmoja kwenye 10 sawa, lakini hakuna idadi rasmi ya kusema marafiki natakuwa ni rafiki mmoja tu. No. Unaweza ukawa nao hata 7 hata 10. Lakini sasa wewe tayari unaishi nao, unauelewa nao.
Kwa njia gani?
Marafiki mnaweza mkasaidiana, lakini kuna siri yako ambayo huwezi kumwambia mtu.
Yes.
Lakini ukiwa na tatizo, yani unajua kuna vile vitu vya ndani kabisa, mtu anakuambia kitu vya ndani.
Cha ndani.
Mimi na wewe naweza nikawa marafiki, lakini kuna kitu changu cha ndani siwezi kukwambia wewe.
Ndio.
Nitamwambia mtu mwingine. Lakini kuna mimi naweza nikakwambia kile cha ndani kwa sababu tayari namjua Tobias ni 1 2 3. Kwa hiyo hakuna idadi rasmi ya kuwa na marafiki. Cha msingi wewe unamwangalia vile vitu ambavyo unaweza kumwambia. Unaweza kuwa na rafiki japo unaambiwa hakuna siri ya mtu mmoja, lakini akawa na ule uvumilivu wa kuvumilia jambo lako bila kulipeleka popote. Na kuna mtu ni rafiki wa kweli ila uvumilivu ndo anakosa.
Anakosa ni chapu dakika 0.
Yaani kile cha ndani ambacho utamani hata jirani yako ajue, yeye ndo anaenda kukisema. Kwa hiyo wapo.
Wapo lakini.
Binadamu hamna aliye kamili, kila mtu ana mapungufu yake. Kwa hiyo katika kuzungumza sasa wewe binafsi ndo unatakiwa uwe. Mfano unaweza ukawa na changamoto maybe ya kifedha na utamani ndio ni rafiki yako, lakini unajua kama hivi bora sisi wanawake huwa tunazungumza kwa mwanamke mwingine. Lakini nyewe wanaume kuna ile hali kama atanionaje mshikaji, nikimwambia Juma atanionaje sasa. Lakini mimi mwanamke Naweza nikaenda nikamwelezea mwanamke mwenzangu, maybe leo ndani hatuna kitu cha kula, naomba nisaidie moja mbili tatu. Lakini wewe huwezi kwenda kumwambia leo sina kitu cha kula mwanaume mwenzako.
Ni kweli.
Utampiga hata saundi, nataka nikanunue kitu fulani, hela yangu imepelea.
Hebu nisaidie tena hapo kwanza.
Hela imepelea hapa, nataka nijazie.
Kuna jambo nataka nifanye.
Yeah. Kwa hiyo ndo kama hivyo sasa. Kwanza unawaza, nikimwambia Juma nimekosa hela ya kula, pengine atanichukuliaje afu nina familia.
Kweli.
Kwa hiyo kuna vitu unawaza, au nikimwambia Amina mume wangu leo hana nauli ya kwenda kazini itakuwaje? Lakini unaweza ukamcheki tu hata Gift pale ukamwambia oya, nimepelea teni hapa, naomba nisaidie. Alafu kwa ninavyoelewa wanaume hamna ile, ila wapo, ila walio wengi hamna ile hulka ya kuuliza ya nini bwana Tobi, sijui nini, hiyo hamna. Lakini mimi mwanamke ukiniambia una shida, kwanza sio tu mpaka nikuulize, unajikuta tayari ushakielezea kile kitu ambacho unahitaji. Lakini nyie wanaume kwa asilimia sidhani, ila kwa nao wafahamu au nao wajua, si hamna ile tabia ya kuuliza sasa naomba tena, ya nini bwana? Yani mpaka uanze kujieleza, yani sasa kwani nitakuomba ya nini?
Haipo.
Kwa hiyo kuna watu wa hivyo, watu wa aina tofauti tofauti. Kila mtu anategemea na hulka yake, pengine ni familia, malezi aliyotoka, pengine katika ukuaji wake amekuwa katika makundi gani.
Ndio. Hiyo nayo inasaidia, lakini tuangalie marafiki.
Yeah.
Unaweza ukasema ndio rafiki yangu huyu, lakini sio kwamba uishi naye katika msingi ambao ni mibovu. Kama una rafiki yako anatumia madawa ya kulevya, anatumia, yani tuseme yani ni mtu wa kumuokota barabarani amelewa, hapana. Hiyo inatakiwa sio. Lakini kama ni rafiki yako kweli, unaona pia anapitia hizo changamoto, unaweza ukakaa naye chini ukamwambia, si bana, usitumie hichi kinaweza kuletea matatizo, lakini sio vizuri pia ukanywa pombe mpaka ukalala mabarabarani, inakuwa sio vizuri.
Yeah. Unamsaidia, yeah.
Ni vyema tu na wewe pia ukahakikisha rafiki yako ambaye upo naye unamjenga, unamleta katika misingi ambayo ni milivyo mizuri, kwa sababu umezungumzia swala moja ukasema kwamba utakuta rafiki yako tu ni mtu wa vibe, na wewe unajikuta pia ni kile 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 kitu pia kipo.
Mizuri, yeah.
Umeona? Yaani mnakuta kuna jinsi mnaendana, yes.
Yeah, mnakuwa mnaendana. Yeah.
Kwa hiyo na wewe kama unaona na utofauti, unaweza ukamvuta, na kama wewe kweli ni marafiki wa kweli, utaona tu na yeye ameshabadilika, amekuwa sawa. Kwa sababu wapo wanawake wengi wanawabadilisha pia wanaume wao.
Lakini pia kwenye kushauriana
Unakuta mwanaume alikuwa mlevi lakini baadaye, yes.
anabadilika. Yeah.
Ulikuwa unasema?
Kwa hiyo hata kwenye kumshauri mtu, mfano unaweza kumuona maybe, yeah, mimi situmii kilevi, rafiki yangu anatumia kilevi.
Mm, mm, mm.
Actually huwezi kumkataza mtu day one tu from nowhere papo akaacha.
Yes, ndio. Ghafla ghafla, haya acha, hapana.
No. Lakini kuna mazingira unamjengea, ye mwenyewe anapunguza.
Mm, mm.
Mfano,
Ndio.
mimi rafiki yangu anatumia kilevi na najua kila weekend lazima atoke.
Mm,
Zile weekend unamtafutia sababu.
mm,
Yaani zile weekend kweli unampenda, ni rafiki yako, unatamani aache. Unaweza toka muita, njoo bwana, njoo leo kuna moja mbili tatu nataka tuongee.
mm,
Ukimuita ukampotezea ule muda, kuna hali atashindwa kwenda.
mm,
Hata ngoja tu niende nyumbani, muda umeenda.
mm. Ndio.
Unakuwa unamshauri, bwana acha moja mbili tatu, kwani lazima unywe? Tumia kitu kingine, fanya vitu vingine.
Mm.
Kwa hiyo unamjengea mazingira mara mbili mara tatu kwa mwezi, let's say mwezi mzima hajaenda club, hajatumia kilevi.
Ndio. Mm.
Yaani hata yeye kuna hali inakuwa inapungua kwake.
Ndio. Mm.
Lakini sasa unakuta wewe utumii, mwenzako anatumia, lakini unakuwa tena wewe ndo chanzo cha kumuongezea.
Mm.
No, yani unaenda naye tu taratibu.
Ndio, ni kweli.
Kama amezoea kutoka kwenda klabu, unambadilishia sehemu. Leo tuende sehemu fulani.
Kesho inakuwa sehemu nyingine.
Na mkifika sehemu fulani, bwana tunywe juisi wote leo.
Mm. Mm.
Au tunywe soda fulani wote leo, tuone itakuwaje.
Mm.
Yaani kuna hali unamtengenezea mazingira, yeye mwenyewe tu anaona. Kama yani umeshamzoea, let's say tunatoka kwa mwezi labda mara mbili au mara tatu. Zote unampeleka ni juisi, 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 juisi. Inafika mahali anapoteza ile ladha tena ya pombe.
Yes, ni kweli.
Anakuwa anakunywa ile juisi ambayo umemtengenezea mazingira. Lakini sasa wewe unafanyika tena rafiki, lakini unakuwa yani unampoteza. Ndio maana kuna familia ama kuna wazazi anakukataza, sitaki uwe na rafiki na mtu fulani.
Mm.
Sitaki uwe rafiki na mtu fulani. Yani anaona kama yeye ndo anakupoteza, kumbe wewe ndo unayempoteza.
Ndio. Mm. Umempoteza, ya.
Yeah. Kwa hiyo hiyo nao pia sio nzuri. Mtazamaji wa Gift Online TV, kama una la ziada ama
Sina. Kwa nini?
Ngoja kwanza kabla hatujamaliza. Katika marafiki ulionao, marafiki wa kweli ni wangapi?
Ninao kama 5 hivi.
Marafiki wa kweli Watano.
watano.
Ambao unaweza kuwapa za ndani au ni marafiki tu za ndani zinabaki kwa
Za ndani wapo ni nusu kama watatu hivi.
Okay. Hao unawapa za ndani.
Hao wawili hao unaweka bench kidogo.
Okay. Basi tuseme ikawa.
Ila kwako hujaniambia. 1 au 6, 10.
Mimi. Ni Mungu tu.
Tin, tin, tin.
Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati kwa siku hii ya leo. Tumezungumza mengi kuhusiana na yupi ni rafiki wa kweli, lakini ningependa kukushauri wewe mtazamaji ambao unatutazama kwa wakati huu kwamba angalia kundi la watu ulilonalo. Kweli ni marafiki, ni kweli mnasaidiana kwenye shida na raha, ama tu ni marafiki kwenye raha lakini kwenye shida hawapo na wewe. Lakini pia jifunze kuishi na watu kwenye hali zote. Pengine wewe ndo chanzo cha kumsababishia rafiki yako kufanya vitu ambavyo sio sawa. Jifunze kutoa ushauri unaofaa, lakini pia jifunze kutoa ushauri kwa makamba wewe ndo unayotendewa hicho kitu. Kama unamshauri mwenzako kuiba, waza mimi nikiiba itakuwaje? Ukiona sio sawa, basi mkataze na mwenzako asiweze kufanya. Hii ni Gift Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Nikutakia wiki iliyo njema, baraka, furaha na mafanikio yaliyo tele.